Tunapoeleza kufungua nafsi zilizofungwa, yako mambo unaweza kuwa unafanya hayaendi, yako mambo unaweza kuwa unayafanya hayaendi, na umefanya miaka nenda rudi, na haujawahi kuona tumaini wala mwanga kwamba haya ninayafanya, ninaona dira kwamba kuna wepesi ambao unaweza kutokea mbele yangu. Haujaona na haujatarajia kuona. Kila unachokifanya kwako ni giza, kila unachokishika kwako ni giza.
Amen.
Kwa hakuna jambo unalifanya likafanikiwa. Sasa nachotaka kuzungumza, nataka tufundishane kuifungua nafsi iliyofungwa. Sema amen.
Amen.
Na tukikufungua na tukiifungua nafsi yako iliyofungwa, yako mambo yataanza kwenda kwako, yako mambo yataanza kukaa vizuri. Ikiwa ni ndoa inasumbua itakaa sawa, ikiwa ni uchumi unasumbua utakaa sawa, ikiwa ni magonjwa yanasumbua yatakaa sawa, kwa sababu tutaifungua nafsi iliyofungwa kwenye maisha yako. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Sio kama unanielewa vizuri.
Amen.
Kila mtu tuko hapa tunatamani kila anachofanya kiende.
Amen.
Nikiwa nataka pesa nipate pesa, lakini yawezekana upo hapa ukitafuta pesa ikae mfukoni kwako, ukipata laki inaisha bila wewe kujua, ukipata pesa inapotea bila wewe kujua. Nini? Yawezekana nafsi yako imefungwa, yawezekana imefungwa, na ndio maana mambo yako hayaendi.
Amen. Amen. Amen.
Kama nataka na mambo yao yaanze kwenda kuanzia sasa hivi.
Yeah.
Yaani kwa mimi ndivyo inavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Sasa basi, nimewahi kueleza kitu kimoja, amen, kwamba ziko madhabahu huwa zinanena katikati ya maisha yetu.
Amen.
Nikiwa naitwa Kalinga ukoo wangu, Kalinga wapo waliokuwa wamenitangulia. Mimi ni mtoto wa baba Kalinga na mimi leo naitwa Kalinga. Sasa kwa kina Kalinga ziko madhabahu, kwa kila mmoja na ukoo wake ziko madhabahu ambazo huwa zinanena mabaya.
Amen.
Wapo watu walishatabiriwa kwamba wakipata pesa wasifanikiwe, yaani ukipata pesa usifanye chochote. Wapo watu walishatabiriwa wakisoma, hata wakisoma vipi, hata wakifaulu wasipate kazi. Wapo watu wametabiriwa wakiolewa wasipate watoto, hata ukiolewa hautapata mtoto. Wapo watu wametabiriwa kila na kuna kitu anafanya kinaenda, kila unachogusa unakuta akiendi, unapambana, unalia, na mwingine tumia waganga na waganga, lakini bado haupati msaada kwa sababu yako mambo yamefungwa kwenye maisha yako, yako mambo yamefungwa, nafsi yako imefungwa. Kwa hiyo hakuna jambo unafanya likaenda kwa sababu ya nafsi yako kufungwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine hatutamani kuomba, hautamani kusoma neno, hautamani kufanya chochote kwa sababu ya nini? Nafsi imefungwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, mahali popote ulipowekwa na kutoa.
Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, mahali popote nilipowekwa na kutoa.
Alafu useme, unajiona uko salama eti? Unajiona uko sawa sana? Haleluya.
Amen.
Tunapofundishana hapa ndipo ambapo unaanza kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukisema amen inakuwa hivi.
Amen.
Kwa hiyo usinishangae.
Amen.
Usinishangae. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna mahali wamekuweka bila wewe kujua. Inawezekana kuna mahali unatumiwa bila wewe kujua. Yaani kuna mtu amefanya nafsi yako kuifanyia kazi pasipo wewe kujua.
Amen.
Maisha yake yanaenda alafu unahangaika. Hapo vipi? Hapo vipi? Unapambana kila siku, unapigwa. Unapotamani kufanya mazuri unajikuta umefanya mabaya. Nini?
Nafsi yako imefungwa, yani vile ambavyo ingeweza kuwekwa ama ungeweza kufanya unashindwa kwa sababu umefungwa. Unapotamani kushika Biblia usome unashindwa. Unapotamani upate muda uombe unashindwa. Nini? Nafsi yako imefungwa. Wameifunga, wameifunga, halafu wakaichukua na kuipeleka baharini. Wakafunga nafsi yako, wakafunga wanakoweza kufunga, halafu wakaenda kutupia mbali, na usipate nafasi ya kushituka. Unasema basi Mungu anajua. Leo tunataka tukufungue katika jina la Yesu. Ikiwa wamekuweka ni baharini, ikiwa wamekuweka mahali popote, wamefunga nafsi yako, hauwezi kufanya lolote.
Amen.
Leo lazima utoke mahali wamekuweka, uanze kufanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi naongea na watu, mnanielewa vizuri?
Amen. Amen. Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Unaweza kuwa upo hapo lakini nafsi yako haipo hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasema nilitamani niwe mtu wa hivi, lakini najikuta mtu wa hivi. Natamani nifanye yaliyo mema, lakini najikuta nashindwa. Nini? Nafsi imefungwa.
Amen.
Nafsi imefanyaje?
Imefungwa.
Nipate wasomaji wa Biblia. Biblia inasema, soma kitabu cha Isaya 58 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndasoma hapo mpaka nitakaposema amen. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii si saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya kuitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na? Je, saumu niliyochagua sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira? Pointi yangu iko hapa. Haleluya.
Amen.
Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuziregeza kamba za nira, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira?
Amen.
Pointi yangu iko hapa. Haleluya.
Amen.
Hapa mwanzo mimi nasema paza sauti yako, paza sauti yako kama tarumbeta. Hapo mwanzo mapiga kelele usiache, kwa maana ya kuendelea kumuita nani?
Amen. Mungu.
Mungu. Lakini hapo anaendelea kusema, mbona kama kufunga tumefunga sana, lakini bado hatujapata majibu yetu. Mbona kama kuomba tumeomba sana. Naomba unipazie masikio yako huku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuomba mbona tumeomba sana, nasema mbona tumefunga siku karibia 30 29, lakini mbona Mungu hautujibu sawa sawa na haja ya mioyo yetu? Haleluya.
Amen.
Mbona Mungu haufanyi sawa sawa na vile tunahitaji? Mbona Mungu hautupatii sawa sawa na hitaji la mioyo yetu? Tunaomba, tunafunga, tunalia, lakini Sawasawa na impendavyo nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumebaki kuwa kusema Mungu tena, Mungu fanya, tuko hapa, Mungu shughulika, lakini bado hatupati yale tuyaomba. Biblia inasema lakini saumu niliyoichagua si ya namna hii, kwamba na kuwafungua waliofungwa na kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa, kuomba, kuchukua hatua, kuchukua muda na nafasi, kuomba kwa wote, kutabiri mema, kuwaombea waliofungwa, walio wagonjwa, wasiojiweza, kuambia Mungu anaweza. Na sisi tuendelee kupanda sauti, kumwita Mungu kwa ajili ya wasiojiweza, kumwambia Mungu tena, Mungu shughulika, Mungu fanya, Mungu aingie kutenda, na ndipo Mungu atakapoingia kutubariki na sisi pia.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimesema kufungua nafsi zilizofungwa. Hapa Biblia inasema, je, saumu niliyoichagua sio saumu ya namna hii, kwamba kwa ajili ya nafsi zilizofungwa na kukata kila nira zote za adui kwa watu vilivyofungwa na kuwafungua watu. Wapo watu wamefungwa, halafu hawajuagi kama wamefungwa, wanatembea na vifungo vya adui, wanatembea na shida, wanatembea na madeni, wanatembea na magonjwa, wanatembea na kila shida, hawajui kama wamefungwa. Yako mambo natamani kuyafanya, lakini unakuta huyafanyi. Nasema hizo kama zifunguke na ubaki salama katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yote unayotamani kuyafanya ukaanze kuyafanya kuanzia sasa hivi. Wapo watu tumehangaika na kuanzisha biashara, hazifiki popote kwa sababu nafsi zetu zimefungwa, akili zetu zimefungwa. Tunatamani kufanya angalau tufike sehemu, lakini tunajikuta tunashindwa kwa sababu ya nafsi zetu kufungwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapo watu walitabiriwa, kwa mfano mimi nilitabiriwa. Amen.
Amen.
Nilitabiriwa kwamba kwenye ukoo wetu hakuna mtu atamiliki chombo cha moto, iwe pikipiki iwe gari. Hapo vipi? Hapo vipi? Labda na umetabiriwa ukiwa kwenye ndoa utakaa mwaka huu mwaka mmoja. Sasa kabla haujafikia kuharibikiwa, lazima uchukue nafasi ya kuingia kufunga na kuomba na kumtafuta Mungu na kukata kila nira za adui na kukata kila vifungo vya adui vyote waliotabiri kwenye maisha yako, yote anasema nayafuta katika jina la Yesu. Yote wametabiri mabaya, wananena mabaya juu ya maisha yangu, nikiwepo hapa nasema nafuta katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akufungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akufungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafsi yako iliyofungwa Bwana aifungue.
Amen.
Ikiwa waliichukua na kuitupilia mbali huko iliko, naita ije kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa kuna mpendwa mahali hapa, awe kiongozi, nafsi yake imefungwa, tunayo mamlaka. Amen.
Amen.
Tunatabiri kufunguliwa katika jina la Yesu. Yote yamefungwa mahali hapa hayaendi kwenye maisha yako. Nikiwepo hapa na wewe kanyaga mahali hapa, ninasema kama Bwana aishivyo, ninafungua nafsi yako katika jina la Yesu. Kwa kuwepo hapa lipo kusudi Mungu analo kwenye maisha yako. Yako mambo Mungu anataka uyatende, liko kusudi lako kwa Mungu. Yaani Mungu ana makusudi na wewe. Kwa yale maisha yako yamefungwa, zile akili zako zimefungwa, yaani ile nafsi yako imefungwa, ninaifungua katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa ulikuwa unalia usilie tena kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ikiwa ulikuwa kuna madeni na kutoa madeni yasitajwe kwako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Yako mambo unaweza kuwa unayafanya, yaani yako mambo unaweza kuwa unayatenda, lakini ukajikuta unafanyia watu.
Amen.
Wacheza mchezo, wengine wote unawachangia, ikifika zamu yako wanakudhulumu. Vipi hapo?
Mabaya.
Eh?
Mabaya.
Eh?
Mabaya.
Mungu si atusaidie.
Amen.
Unapotamani kwamba na mimi nifike angalau nijenge, Kuna mambo yanaingia ndani kwako. Amen.
Amen.
Watoto wanaumwa, mambo yanakuwa ovyo ovyo. Yaani ukitangaza tu yaliyo mema ambayo unatamani kuyafanya, kwamba ungeweza kuyafanya ili na wewe upige hatua kama binadamu, unajikuta mlima unainuka mbele yako, unashindwa kufikia hatima ya maono yako.
Amen.
Sema, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, mahali popote walipokuweka, iwe kuzimu, iwe baharini, mahali popote, kwenye madhabahu za uchawi, kwenye madhabahu za waganga, ninakutoa, nakutoa, nakutoa, njoo kwangu kwa jina la Yesu.
Ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, mahali popote walipokuweka, iwe kuzimu, iwe baharini, mahali popote, kwenye madhabahu za uganga, nakutoa, nakutoa, nakutoa kwako kwa jina la Yesu.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Ninapoongea na wewe unaanza kuchukua hatua. Amen.
Amen.
Wengine wametabiriwa, unakuta wewe unafaulu. Unataka kwenda form 5. Unapotaka kwenda form 5, ikiwa madhabahu inanena mabaya, inaingia madhabahu kukupiga upofu, unajikuta umepata ujauzito. Habari ya kwenda form 5 inafanyaje? Inaishi. Kwa hiyo lazima ukatae hiyo hali kwamba nafsi yangu hautafungwa. Haleluya.
Amen.
Hautatamani kufanya yaliyo mabaya. Yaani uhakikishe unatamani kukaa na Mungu na kumtafuta Mungu kila wakati, ili yale yasiyowezekana ujikute yanawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyofungwa yakafunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni biashara, iwe ni ndoa, chochote kimefungwa kikafunguliwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na vile utakavyokiri na kuamini ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Ndivyo Mungu atakwenda kufanya jambo jipya katikati ya maisha yako.
Amen.
Hata kama wataufanya moyo wako kuwa mgumu, lakini ukilipokea neno na kuchukua imani, liko jambo Mungu atalifanya katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiwepo hapa, hakuna mtu anatamani kutembea akiwa mnyonge. Hakuna mtu anatamani kutembea akiwa mnyonge. Hakuna mtu anatamani kuishi maisha ya kinyonge. Hapana. Kila mmoja wetu anatamani kutembea kifua mbele. Kila mmoja wetu anatamani kuhudumiwa na Mungu.
Amen. Amen.
Nikiwepo hapa natamani kuhudumiwa na Mungu kwa viwango sana, kwamba Mungu nitetee kwa vile ambavyo wao wamefanya kwenye maisha yao, ninafungua katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Yale yalikuwa yawezekani yakawezekana kwa damu ya Yesu.
Amen.
Wale walisema hautaweza kufanya chochote, wakakute unaweza.
Amen.
Wanaweza kusema hauwezi kufanya chochote kwa sababu waliifunga nafsi yako, kwa sababu walifunga maisha yako, kwa sababu walifunga akili yako. Unaweza ukawepo hapa ni kiongozi, wanakamata akili yako wanafunga, wanakamata nafsi yako wanafunga, lakini kwa sababu ya wewe kukanyaga hapa, nasema katika jina la Yesu, hapana mtu atafungwa.
Hey, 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 hey.
Akili yako itafunguka, nafsi yako itafunguka, maisha yako yatafunguliwa, akikuwa salama katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakasema hautaolewa, si ndio?
Amen.
Wakasema
Olewa.
hautaolewa, waambie mimi nitaolewa. Wasema hautashika pesa, si ndio? Waambie mimi nitashika nini?
Nitashika pesa.
Pesa.
Amen.
Sitakuwa kama nilivyokuwa. Haleluya.
Amen.
Wameichukua nafsi yako, wameiweka kwenye madeni. Sema madeni.
Madeni.
Kila mtaa unadaiwa. Vipi hapo?
Baba.
Unashindwa hata kusema Bwana asifiwe, si ndio?
Amen.
Sema Bwana asifiwe, sema Bwana asifiwe gani huyu? Unadaiwa kila kona.
Kona.
Unaweza kama umefungwa nafsi yako, wameitoa nafsi yako, wameweka kwenye umaraya. Haleluya.
Amen.
Unajikuta hautaki kuzini, lakini kwa sababu ya nafsi yako kufungwa, unajikuta unapelekeshwa kwa sababu nafsi yako inakontroliwa. Kwa wanakupeleka kwenye zinaa hata kama hutaki. Pindi utakapozini ndipo utakumbuka kwamba nimetenda dhambi, halafu moyo wako unaanza kuumia, unaanza kusema na mimi sitaki. Ni kweli hautaki, lakini ni vile.
Tunaifungua hiyo nafsi yako imefungwa, hautakuwa kama ulivyokuwa, hautakuwa kama ulivyokuwa. Yote wamefanya yasiyowezekana, nasema yakawezekane katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na Mungu hana shida na watu, Mungu ana shida na mtu. Amen.
Amen.
Yaani aliye tayari kubadilika ndiye atakayebadilishwa.
Amen.
Aliye tayari kutoka mahali kwenda mahali ndiye atakayebadilishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani vile ukitamani Mungu akubadilishe ndivyo atakavyokubadilisha kwa vile ambavyo unatamani wewe kubadilishwa.
Amen.